Kazi. Wakati Yanga wanaivaa Township, na uhakika walikuwa hawajui lolote kuhusu timu ile ya Botswana zaidi ya kujua wanatoka nchi gani na mji tu wanaocheza, ni watu wa namna gani, wana watu gani hatari, hawakujua. Halikadhalika kwa Simba hali ilikuwa ndio hivyo. Timu zetu zilipita hata raundi iliyopita kutokana na wapinzani wao kuwa dhaifu. Wale St. Louis na Gendarmerie wangekuwa imara kidogo tu, huenda timu zetu zingekwamia pale. Tulihamasika kutokana na historia ya nchi zile kimpira. Mpira wa kisasa lazima timu ziwekeze kwenye teknolojia pamoja na kitengo cha ujasusi wa kujua wapinzani wanacheza aina gani ya mifumo, mbinu za kiufundi, ikiwa ni pamoja na kuwa na uwezo wa kutoa vikosi muda mfupi kabla ya mchezo. Hii inapelekea mpinzani kutojua timu inakuja na mfumo gani kutokana na kuangalia aina ya wachezaji walioanza. Kitengo cha ujasusi ndani ya timu kazi yake kubwa ni kujifunza, kufikiri na kuelewa mambo waliokuwa nayo timu pinzani, na ni mara chache huelezwa kama taarifa au jinsi ya kupata taarifa. Dereva taksi mmoja anasema alikuwaga anauza CD na VHS za mechi za vilabu vya Tanzania kwa vilabu vya nje kabla ya mapinduzi ya YouTube. Namnukuu dereva taksi anasema huwa na mechi za Simba na Yanga kwa timu geni kutoka nje ilikuwa anatengeneza dola 2,000 kwa VHS au CD. Teknolojia imetuharibia sana. Hawa Township au Almasri zamani ilikuwa lazima wangenitafuta wiki moja ama mbili kabla ya mechi. Intelijensia inahusiana na maamuzi yatakayochukuliwa, na pili kwamba maamuzi hayo yatatokana na utabiri utakaofanya kutoka kwenye taarifa zilizokusanywa. Township Rollers na Almasri walifanikiwa kupata matokeo chanya pale kwa Mchina kutokana na vitengo vyao kukusanya taarifa za kutosha za Yanga na Simba kisha kuzigeuza elimu kwa wachezaji wao. Jamaa mmoja anasema hata mechi ya Simba kuchezwa saa 12 jioni ilikuwa ni msukumo kutoka kwa mafarao ambao waliketi chini na baadhi ya wajumbe na kununua fikra zao ambao walipitisha mchezo huo uchezwe saa 12 jioni, na wababe hao wachache walipendekeza kwenye mawazo yao yakapita, kitu kilichotoa nafuu kwa mafarao. Staili ya maisha namna hii ndio inayopelekea mpira wetu kupiga mark time kila siku kutokana na vinege wachache kuwaza matumbo yao na sio uzalendo. Kwa upande mwingine, ufinyu wa kufikiria mapato ya mlangoni kuliko kufikiria kusonga mbele ndio kumeigharimu Simba. Visingizio vya viongozi wa Yanga wanajifichia kwenye kivuli cha wanakikosi kidogo kutokana na majeruhi walionao kwenye timu, ndiyo maana wametolewa kwenye klabu bingwa. Lakini uhalisia, angalia historia ya miaka 10 iliyopita, utagundua majeruhi msimu huu ndio kimbilio, lakini historia inaonyesha wamevuka mara moja tu kati ya hizo kuingia kwenye makundi. Kocha wa Township alikaririwa akisema kuwa aliwafuatilia Yanga katika michezo 9 kabla ya kukutana nao, lakini Lwandamina alikuwa amebung'aa tu na ligi ya Bongo na kombe la FA, alafu unategemea uingie kwenye makundi ya ligi ya mabingwa kwa staili hiyo? Kwa ubora gani wa ligi mpaka uchukulie sawa maandalizi ya kuiendea mechi ya Njombe Mji iwe sawa na Township au Almasri? Simba na Yanga hawakufanya maandalizi kama yale tunayoonaga kwenye mechi yao. Waliwachukulia kawaida Almasri na Township kama timu za kawaida zisizo na historia kubwa, hivyo wakaona hakuna haja ya kufanya maandalizi kama wanavyofanyaga pindi wakipangwa na Zamalek, Al Ahli ama TP Mazembe. Ngoja uone maandalizi watakayoyafanya kwenye mchezo wa ligi. Wengine wataenda Pemba na wengine Unguja au Bagamoyo. Bonus kubwa wataahidiwa, malimbikizo yatalipwa. Yote ni kwa ajili ya kufurahisha wanachama na washabiki zao. Viongozi wa timu hizi hawaoni mbali, na ndiyo maana wadhamini toka nje ya Tanzania ni vigumu kuja kudhamini timu hizi. Sababu kubwa, historia yao katika michuano ya kimataifa inawahukumu. Kuna wakati unaweza kusema sikio la kufa halisikii dawa. Hakuna mwaka ambao timu hizi zimepata timu nafuu kuelekea katika hatua ya makundi kama wakati huu. Mwaka 2015 baada ya timu yetu ya Tanzania Taifa Stars kula wiki kule Blida, Algeria, kaka yangu Mkwasa akiwa kocha wa kikosi cha Stars alilalamika kwamba kwa nini hawa CAF kila mwaka wanatupangia timu kubwa kutoka Afrika Magharibi au Kaskazini, si katika ngazi ya vilabu au timu ya taifa. Na hisi CAF alisikia kilio chake. Msimu uliopita Yanga ilitolewa na Zanaco ya hapo Zambia, unatembea kilomita chache tu kutoka Tunduma. Msimu huu walipangiwa Waswana, wazee wa makirikiri, wamewatupa nje ya mashindano na kuwakosesha mabilioni ya fedha, na sasa wameangukia kwa Wahabeshi. Tusubiri tuone ya Mungu mengi. Tayari wenye timu yao wameanza kujazana ujinga kupitia hesabu nyepesi za kurahisisha kwamba ukigawa kwa mbili basi inaweza kukubali kote, na ufukara wa kufikiri unaanzia upo hivi. Hawa Wahabeshi walisumbuliwa sana na Zimamoto ya Zanzibar ambao Yanga waliwafunga 5 katika michuano ya Mapinduzi, hivyo Yanga kapata ubwete kuelekea katika hatua ya makundi, ila wanasahau Wahabeshi hao wameondoa mashindanoni magwiji wa Afrika Zamalek ya Misri.
Kokolo kwanto kilulu nang'o.